Ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tukiwa mission, unapoombea mtu, unakuta mpaka mmefika karibu na mtu, mmetulia tu. Ila ukianza kusema, unasema pepo anaanza kulipuka. Kwa nini wewe uko karibu hamna kinachotokea? Kwamba hamna nguvu ya Mungu, hamna imani hapo, mpaka yale maneno. Haleluya. Mpaka yale maneno wewe uanza kutamka, unaachilia nguvu za Mungu, unaachilia nguvu za Mungu. Ndio maana inatokea matokeo rohoni. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako, kama ni swala la biashara, uombe Mungu, biashara yangu hii haitaanguka, itafanya hivi na hivi na hivi kulingana na kusudi la Mungu, kulingana na maneno ya Mungu ya Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama magonjwa ya kusema Mungu ulisema kwamba tauni haitakaribia imani mwako, mabaya hayatanipata. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu haujiombei kwa namna ya kutamka maneno. Biblia inasema Yeremia 29:11 anasema kwamba nayajua mawazo nayowazia. Anasema I know the plans that I have for you. Yaani watu wengine wana mipango na wewe. Mungu naye ana mipango na wewe. Serikali ina mpango na wewe. Alafu wewe hauna mpango na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakuwazia kitu fulani ukifanya. Shetani naye ana mpango na watumia watu wake ili usifike sehemu. Serikali inakuangalia kama msomi na mtu wa namna gani ufike sehemu. Alafu wewe cha ajabu hauna mipango na wewe mwenyewe. Yaani mwenye maisha hauna mipango.